Mambo vipi? Fresh kabisa. Za madezi. Bwana niko mwanangu. Shughuli shughuli sio bwana. Hata mimi sidhani kwenyewe sipati time ya kuja kutulia bwana. Nini ya nini? Kidogo wife wajua sikii vizuri. Sasa bwana shemeji, kidogo naomba tuongee kidogo. Bwana shemeji, nakuita hapa kwa sababu ya wife bwana. Wife yanipeleka mbio mwanangu, mambo ya kuosha mavyombo, kufua. Yaani amebadilika, sivyo alivyokuwa kabisa bwana shemeji. Nasema acha nje nikupei taarifa wewe kwa sababu sasa angalia paka mambo ya watoto tena nabaki naye mimi. Yaani nyumba imekuwa juu chini, yani haieleweki kabisa ninavyokuambia. Sasa hata sielewi yani amekutwa na upepo gani mke wangu.
Sasa itabidi tuyafanyie makini hayo, nitafute Sister Dua hapo niongee naye na niangalie itakapokuwa, maana si kawaida hivyo, si kawaida kabisa kwa mwanamke kwa hivyo bana.
Poa basi bwana shemeji, ukimalizana naye utanistua bwana, chochote kitakachotokea.
Hamna shida.
Poa bwana shemeji, pamoja.
Sasa
Nafika nyumbani kidogo.
sasa.
Mke wangu.
Ah, mume yule.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mtoto vipi?
Ama tokeza wapi? Kwanza hebu nishikie.
Natoka maskani, natoka maskani kidogo.
Nishikie hizi maskani zipi? Ngoja. Kwanza nimwenukie ubaba. Hakusongea kivo mwanzo.
Ah, taratibu.
Kumtuo.
Taratibu dada.
Tangu saa ngapi nakwambia hayuko?
Ah, toka asubuhi ya Mungu.
Aja sasa.
Sasa nsende kutafuta kibarua, unipa mtoto ninambeba toka asubuhi.
Mkusudi.
Wewe untoka unrudi saizi, bali ujulie hali ya mtoto, anaambia mambo ya kutoka.
Hali ya mtoto gani uniaja kusudi? Mimi nakuja wewe hauko. Ulikuwa nikukute nyumbani, tujue tupanga nini, tupanga nini. Ninakuja ninakaa tupiga story wenyewe hapa mpaka sasa.
Shem, hii ni haki kweli?
Si haki kabisa.
Mimi yani nioshe vyombo, nimfulie nguo, nifanye kila kitu na mtoto pia niachie.
Ah. Afanya makosa. Ah, hiyo si sawa.
Si sawa nini na wewe? Unkuja mwenyewe nasikia vibaya kwanza leo. Mwataka kunitibua bure.
Ah? Ah, si sawa hiyo dada, nitakwambia.
Ah.
Mshike basi mtoto, kule kuna kazi ndani bado nyingi nitaka nikamalize. Kazi zote niachia mimi na mtoto.
Mpe anti yake, mimi leo nasikia vibaya nakwambia.
Ah, mlete.
Sisikii vizuri. Mwanitibua tu leo.